Mheshimiwa Naibu Rais, ningeomba nimkaribishe mwenzangu wa zamu Corporal Reverend Mwandawiro aweze kuendelea.
Asante sana mwenzangu Senior Warden Edward Mburu. Mheshimiwa Naibu Rais, wanaokupromoshea muziki siku ya leo ni wanabendi wetu ambao makao makuu yao ni pale jijini Nairobi, wakiwa chini ya mkurugenzi wa muziki Reverend Senior Warden David Noliekal. Drum major wetu wa siku hii ya leo si mwingine bali ni Corporal Kenneth Opio, akiweza kutia madaha yake mahali hapa siku hii ya leo. Vile vile bass drummer wetu anayetupigia drum hiyo siku hii ya leo ni Ranger Geoffrey Nyapara, akiweza kutuporomoshea burudani akitumia ngoma yake kuu hiyo. Na kujuza tu Naibu Rais ya kwamba bendi yetu hii iliweza kuanza mnamo mwaka 2005 na hivi sasa leo hii iko mahali hapa kutupromoshea burudani na kutuhakikishia kwamba tunapata burudani mwafaka. Mheshimiwa Naibu Rais, mafala hao wameweza kuwa katika chuo hiki takriban miezi 9 na 6 mtawalia wakiwa katika mafunzo makali. Na siku hii ya leo, baada ya kufunzu, wataweza kwenda katika maeneo 8 nchini, yakiwamo eneo kama Pwani, eneo la Tsavo, eneo la Magharibi, eneo la Mashariki, Kaskazini, Kusini, eneo la Mlima na hata vile vile eneo la Bonde la Ufa. Mheshimiwa Naibu Rais, gwaride hili litakapopita kwenye jukwaa lako na kusihi kwa heshima na taadhima kuu waweza kunyanyuka ili kupokea salamu zao wakiwa katika mwendo wa polepole, yani ukipenda mwendo wa kinyonga. Parade Commander wa gwaride letu la siku hii ya leo ni Cadet Officer Elisha Kiprop, akisaidiwa na naibu Parade Commander Junior Officer Trainee Jacinta Wanjiku. Mheshimiwa Naibu Rais, kikundi cha kwanza kinaongozwa naye Cadet Officer Shadrack Tulmat, Sajenti Cadet Officer Samuel Naola akifunga nyuma. Mheshimiwa Naibu Rais, kikundi cha pili kinaongozwa naye Cadet Officer Humphrey Muvuna, Sajini Cadet Officer Hana Garama akifunga nyuma. Mheshimiwa Naibu Rais, kikundi cha tatu kiko chini ya Kamanda Cadet Officer Alice Kemuto, Sajini Cadet Officer Violet Lemako akifunga nyuma. Mheshimiwa Naibu Rais, Kikundi cha nne kiko chini ya mwanadada Cadet Officer Sharon Kimaiyo, Sajini Cadet Officer Stanley Mwangi akifunga nyuma. Mheshimiwa Naibu Rais, kikundi cha tano kinaongozwa naye Cadet Officer Sila Osare, Sajini Cadet Officer Silvia Chebet akifunga nyuma. Kikundi cha sita, Mheshimiwa Naibu Rais, kinaongozwa naye Junior Officer Trainee Gerald Ng'ang'a, Sajini Cadet Officer Dominic Rono akifunga nyuma. Kikundi cha saba, Mheshimiwa Naibu Rais, kinaongozwa naye Junior Officer Trainee Cedric Isiaho, Sajini Junior Officer Trainee Susan Mtakai akifunga nyuma. Kikundi cha nane kinaongozwa naye mwanadada Cadet Officer Magdalene Cheruiyot, Sajini Cadet Officer Kenneth Kinyua akifunga nyuma. Kikundi cha tisa, Mheshimiwa Naibu Rais, kinaongozwa naye Cadet Officer mwanadada Philomena Cheyech, Sajini Junior Officer Trainee Eston Koech akifunga nyuma. Kikundi cha mwisho, Mheshimiwa Naibu Rais, kinaongozwa naye Junior Officer Trainee Onesmus Daudi, Sajini Junior Officer Trainee David Linawasai akifunga nyuma. Anayefunga msanjara huu kwa nyuma kabisa si mwingine bali ni Parade Adjutant mfawidhi kiranja wa gwaride hili Douglas Kamau, Junior Officer Trainee, akiweza kufunga kwa upande wa nyuma. Basi watakaporudi tena katika uga huu ama kwenye jukwaa la Naibu Rais, watakuja katika mwendo wa kasi wakiwa vile vile wanapatiana salamu zao kwa Mheshimiwa Naibu Rais. Ningependa kukujuza tu ya kwamba mahafala hawa wameweza kuwa hapa na wameweza kuzingatia maadili ya msingi, yani core values zetu, ambapo zinaendana na strategic plan yetu 2024-2028, zikiwa ama maadili hayo ya msingi yakiwa matano, ambapo ya kwanza ni taaluma, ukipenda professionalism. Ya pili uwajibikaji, ukipenda almaarufu accountability. Ya tatu udhabiti, almaarufu resilience. Ya nne uadilifu, yani integrity. Ya tano ujumuishaji, yani inclusivity, na mwisho innovation, yani uvumbuzi. Maadili haya ya msingi tano.